Jambo lolote ili uweze kufanikiwa, lazima kuna mchakato uweze kuupitia. Mafanikio hayaji mithili ya ndoto. Lazima uweze kupitia mchakato ambao utaweza kukuwezesha kufika pale ambapo unatakiwa kufika. Hata Brother Ezden alishawahi kuniambia siku moja, mafanikio ni mchakato. Ilinichukua muda kuelewa, lakini baadaye nikaja kuelewa kuwa mafanikio ni mchakato. Leo hii nashukuru kupata nafasi katika Success Path. Nitadili na wanafunzi zaidi kuweza kuonesha ni mchakato gani wanatakiwa wapitie ili waweze kufikia malengo yao na waweze kufikia target zao. Langu jina mimi ni Ally Mfaume, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Huu ni wakati wako wewe mzazi au mwanafunzi sasa kuweza kufuatilia Success Path ili uweze kunufaika na masomo ambayo nitakuwa nayatoa kwako wewe mwanafunzi, yaweze kukuongoza ili uweze kufanikiwa pale ambapo unapotakiwa kufika. Twende pamoja. Karibu sana kwenye Success Path. EachOneTeachOne. I'm here special for students. Nipo hapa kwa ajili ya wanafunzi. Ila hata kama wewe sio mwanafunzi, naamini una mdogo wako ambaye ni mwanafunzi, dada yako, au kama wewe ni mzazi una mwanae ambaye ni mwanafunzi. Hii ni mahala sahihi kwake aweze kupata mafundisho ambayo atamsaidia yeye kufika pale ambapo anatakiwa kufika, ambayo atakufurahisha na wewe kama mzazi au kama mlezi wa mwanafunzi huyo. Leo hii nimekuja kuongelea mambo ambayo yatamwezesha mwanafunzi wako aweze kufika pale ambapo anatakiwa kufika. Ni mchakato gani anatakiwa apitie? Unajua wengi wamekuwa wakiamini kwamba hawawezi. Pengine wameshajaribu mara kadhaa na wakafeli, wakaamini kwamba basi tena wao ni watu wa namna hiyo. Hapana, usiwe na imani hiyo. Wewe, hamna mtu ambaye amezaliwa ili aje kuwa mtu wa kawaida tu. Kila mtu ana kitu ndani yake, kitu cha kipekee ndani yake ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kinachotakiwa ni namna ya kuweza kugundua kitu gani ambacho ulicho nacho. God never take time to create a nobody. Everybody God creates is created to be a somebody. Mwenyezi Mungu hakuchukua muda kuweza kumuumba mtu tu aje kuwa wewe haya hapa duniani. Hapana. Mwenyezi Mungu amechukua muda wa kumuumba mtu kwa lengo makusudi. Wewe una kusudio ambalo Mwenyezi Mungu ameweka ndani yako. Una kitu cha kipekee. The matter is unatakiwa uweze kufight na kuonesha kile ambacho ulichonacho ndani yako. Chukulia mfano wa mwanafunzi Ben Carson. Kama kuna mtu ambaye ameshawahi kusoma kitabu chake cha Think Big, na nadhani kwa wanafunzi kitabu hichi kitawafaa sana kwa sababu kinaonesha maisha ambayo ameyapitia Ben Carson kama mwanafunzi. Alionekana ni mwanafunzi kilaza sana darasani. Alikuwa ni mwanafunzi wa mwisho, lakini baadaye baada ya kuwekewa misingi iliyokuwa imara na kuanza kufuata mchakato wa mafanikio, leo hii unapomwongelea Ben Carson unaongelea moja ya watu wenye mafanikio sana, moja ya madaktari wakubwa sana, daktari ambaye aliweza kufanikisha kufanya operation ya watoto walioungana vichwa na wakapona. Lakini moja ya mtu aliyedea kugombea urais kupitia chama cha Republican huko Marekani. Kwa hiyo kwamba kuna mchakato ambao aliopitia ambao ukamfikisha yeye kuwa pale ambapo alipofika. Kwa hiyo hata wewe mwanafunzi unaniangalia na unanisikiliza hivi sasa, lazima upitie baadhi ya mchakato. Kuna tabia ambazo unatakiwa uendane nazo ili uweze kufanikiwa na kufika pale unapotakiwa kufika. Kama nilivyosema mwanzo, mafanikio hayaji mithili ya ndoto bali ni mchakato. Sasa ni mchakato gani unatakiwa upitie? Jambo la kwanza, time management. Swala zima la muda. Tofauti ya mtu aliyefanikiwa na mtu ambaye hajafanikiwa ni namna wanavyotumia muda wao. Watu wote katika maisha tuna masaa 24, wote tuna siku 7 ndani ya wiki. Lakini kinachotofautisha ni namna ambavyo tunavyoweza kuutumia muda. Wewe na mimi, Bill Gates na mtu mwingine aliyeko chini, wote tuna masaa 24 katika siku. Lakini tofauti yetu ambayo inakuja kutofautisha sisi, yeye aonekane na mafanikio na wewe uonekane uko chini, ni namna ambavyo unavyotumia muda wako. Sasa hebu kaa chini kama mwanafunzi, jiulize ni mambo gani wewe yanayokupotezea muda? Mambo gani ambayo yanakushughulisha wewe ambayo hayana msingi kwako, sio ya faida kwako katika maisha yako, sio ya faida katika kutengeneza career yako, wala sio ya faida katika kufanya ufike pale ambapo unatakiwa kufika. Kaa chini na uweze kuyatambua mambo hayo. Ukishajua mambo hayo, basi achana nayo. Fanya yale mambo ya msingi. Tumia muda wako kwa msingi. Hakikisha unakuwa punctual. Kuwa punctual maana yake you do the right thing at the right place and at the right time. Unafanya kitu sahihi, mahala sahihi na kwa muda ambao ni sahihi. Kama unasoma, jiulize, nipo wapi? Nipo darasani. Then upo sehemu sahihi. Ni muda gani? Ni muda wa kukaa darasani. Then ni muda sahihi. Na kwa sababu unasoma pia, hicho ni kitu sahihi. Hayo ni maswali ambayo unatakiwa ujiulize. Sometimes kila unachofanya jiulize, what am I doing right now? Is it right? Kipi ambacho unachokifanya sasa ni sahihi? Ukiweza kutumia muda wako vizuri, I'm sure you're gonna succeed. Na utaweza kufanikiwa na kuweza kubadilisha ile taswira ambayo ulikuwa unaiona mwanzo. Kama ulikuwa unajiona wewe ni mtu wa kupata alama za viatu, unaweza kubadilika na kuwa A material. Yote yanawezekana. Jambo la pili ambalo unatakiwa uende nalo au uendane nalo kama mwanafunzi ni swala zima la kuweka malengo. Jiwekee malengo. Kaa chini na uweze kujitathmini kwamba unahitaji nini katika masomo yako. Unahitaji uachieve kitu gani na unahitaji ufike wapi. Malengo yako ili uweze kufanikiwa, put them into writing. Yaandike malengo yako. Kaa chini, andika malengo yako. Hakikisha kwamba malengo yako yanakuwa makubwa ili hata kama usipofanikiwa katika lile lengo ulokuwa umeliweka, at least unakuwa umefanikiwa.
Kama Napoleon Hill anavyosema katika kitabu chake cha Think and Grow Rich, you must dream big. Kwa sababu nguvu ya kudream big itakufanya wewe uongeze effort katika masomo yako na uweze kufanikiwa pale ambapo unapotaka kufika. Na watu wote ambao wamefanikiwa huwa wameweka malengo, lakini katika malengo hakikisha kwamba malengo yako yanakuwa specific, yasiwe general. Kama unasema kwamba nahitaji nipate division 1, basi hakikisha una set up division 1 ya 0.3. Sawa, usiseme tu division 1, kwa sababu ukisema division 1 hata ukipata ya 0.9 itakuwa it's okay. Put your goals, set your goals into specific. Hiyo itakuongezea hamasa na nguvu ya kuweza kufanikiwa na ukisha ufike pale. Lakini katika hapa hapo katika swala zima la kuweka malengo, hakikisha kwamba unafanya evaluation. Baada ya muda jitathmini, umefikia wapi katika malengo yako? Umeweka malengo? Yes, of course umeweka malengo. Je, nimeyafikia malengo yangu? Lakini ili uweze kuhakikisha kwamba unafanya evaluation vizuri na unayafikia malengo yako, hakikisha yale malengo ukishaandika, kila siku jaribu kuyapitia. Usiku kabla hujalala kaa chini yapitie malengo yako. Je, angalia kwamba haya malengo yangu nimeyaweka. Kila siku unavyoyapitia, ile inatoka katika conscious mind inaenda katika subconscious mind. Kile kitu unakuwa unaishi nacho. Kwa hiyo kutakuwa kuna msukumo wa ndani wa kukukumbusha wewe kwamba una lengo fulani unatakiwa ulitimize. Jambo la tatu na la mwisho kwa siku ya leo ni swala zima la prayer. Mbali na kusoma, mbali na michakato yote, lakini pia unatakiwa uwe na connection na Mwenyezi Mungu. Hili ni swala la ibada. Watu wengi wamesahau, wanamsahau Mwenyezi Mungu. Pale wanapofanikiwa basi wanasahau kumshukuru yule ambaye aliwafanya wao wafanikiwe na wafike pale ambapo walipo. Na tumekuwa na tendency ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu pale tunapopatwa na matatizo tu. Takupa story moja. Kulikuwa kuna fundi na mfanyakazi wake. Fundi alikuwa yuko juu na mfanyakazi wake msaidizi alikuwa yuko chini, chini ya gorofa. Yule fundi alihitaji kuwasiliana na msaidizi wake aliyoko chini. Akatafuta namna ya kuweza kuwasiliana naye, sauti ilikuwa haifiki. Akawaza nini afanye ili aweze kuwasiliana na msaidizi wake. Alichokifanya yule fundi, akachukua fedha, akaangusha chini, ili yule msaidizi wake atakapoiona ile fedha aangalie juu ni nani ambaye ameweza kuirusha na aweze kupata mawasiliano. Lakini ile fedha ilivyoanguka chini, yule msaidizi akaiokota ile fedha, akaweka mfukoni, akaendelea na mambo yake. Hakutaka kujihangaisha wala kuangalia ni nani ambaye ameirusha ile fedha. Fundi akakaa akajiuliza, akasema sasa nitafanya nini tena? Hakukata tamaa, akarudia kwa mara ya pili tena. Akachukua fedha nyingine akaiangusha chini. Baada ya kuiangusha chini, the man tena akaiokota akaweka mfukoni, akaendelea na mambo yake. Fundi akawaza, akatafakari, likamwijia wazo jipya. Akasema ngoja nichukue kipande cha tofali nimponde nacho. Baada ya kuchukua kipande kile cha tofali akamponda nacho, msaidizi sasa ndo akaona amepondwa na kitu, ameumia, akakumbuka, nani kanipiga? Akanyanyua macho juu, na hapo ndipo sasa kwa kuna mawasiliano kati ya fundi na msaidizi wake. The moral of story is kwamba sisi pia binadamu tumekuwa tuna tendency ya kumkumbuka Mungu pale tunapopatwa na matatizo. Lakini pale inapotokea kwamba tumepatwa na neema, hatukumbuki kumshukuru yule ambaye ametubariki kwa neema hizo. Kama ilivyokuwa kwa fundi na msaidizi wake. Ametupiwa fedha mara mbili, hakujaribu wala hakujishughulisha kuangalia nani ambaye ameangusha kile kitu. Lakini baada ya kupondwa akanyanyua macho sasa juu ili uweze kumwangalia nani ambaye alofanya hivyo. Hasa hata sisi wanafunzi tusiwe hivyo, kwa sababu ili tuweze kufanikiwa lazima tuwe na connection na aliyetuumba. Siku moja Brother Ezden alishawahi kusema you must have connection with your creator, kwa sababu your creator is everything. Chochote unachokifanya huwezi kufanikiwa bila kumtegemea yeye, na yeye amesema niombeni nami nitawapa, na always yupo karibu. Tunavyomuomba ndivyo ambavyo anavyopenda, na yeye hana sifa ya uchoyo kama tulionayo sisi wanadamu. Tukimuomba anatupatia, kwani ametuahidi tumuombe atatupa. Hii ni Success Path, each one teach one. Langu jina mimi ni Ally Mfaume. See you next time.